Wake na Mungu anakujanga the right time. Achelewangwi na akimbiliangi. Si mnaona? Aki oneni tu vile ni supu guys. Oneni tu hii neighborhood. By the way, neighbor wetu ni Doki na ni dem. Dem very nice. Very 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 nice. Ona hiyo gari imesimamishwa. Hey guys, hebu oneni hizi manyumba lakini. Oneni tu vile ni supu. Very very very. Alafu watu wengi, watu wamejaa, ona. Remember?
Not the graduation, was promotion.
The promotion, your promotion.
Yeah, the promotion.
Yeah, he was promoted that day.
Yeah. I actually have.
Hey guys, welcome back guys to my channel. Thank you so much guys for always coming back. Thank you so much guys for 4.2 subscribers guys. Thank you, thank you so much my people. Thank you, thank you, thank you so much. Mimi niliwaambia by the si kwa uwezo wangu. Yaani si ati nafanya vitu poa poa sana ama anything, it's just by the grace of God guys, and na pia nyinyi aki tu na appreciate sana sana sana. Asanti sana for the support, asanti sana for the love guys. Thank you, thank you so much. So guys, leo tunaenda, mnakumbuka kama unakumbuka nikiwaambia kuna kuanga na sherehe ya military na mnajua Habia anakuanga kwa military. So leo ni Saturday. Ndio tunataka sasa tuende. Already tumejitayarisha. Habi mpaka alikuwa amevaa akakumbuka sasa hajanyoa ndevu. Unajua ati hufai kuvaa according na sheria yao ati hufai kuvaa nini, kuvaa hizo nguo za military kama uko na kama hujanyoa ndevu, ati unafaa unanyoa zote. Maybe kama tu uko na shida maybe ukinyoa unafura or something, maybe uko allergic, kitu kama hiyo. But otherwise lazima tu ati unyoe ndevu, lazima tu ukae smart.
Hey,
Mnaona sasa? So muone huko. Ati alikuwa amesahau kunini kunyoa.
Sinifalishe bota.
Eh?
Sinifalishe bota. Mami come.
Nikuvalishe nini?
Sinifalishe kabota.
Eh, babe, unakanyanga kama nini?
Eh, we.
Unakanyanga.
Naona mng'aro. Hmm?
So guys, what do you think? Amenyoa, imagine hakuwa amenyoa. Hakuwa amenyoa kabisa.
Nyi watu wangu, nyi nawapenda sana lakini.
Tunawapenda, si ndio? Kabisa ndo nimwambia haki si ati nini, ni juu tu Mungu tu anatusaidia, si ndio? Yeah, so guys, wacha nimvalishe hii tie sasa.
Mimi yote ni adjust.
Hii bow tie. So guys, tunataka to drop watoto mahali kwa rafiki yetu mwingine tumdrop huko, alafu sasa ndio tuende, cause walisema huko hawataki watoto. Hakuna watoto huko. Na last time imagine tulienda na watoto, so sijui mbona walisema this time round hawataki watoto. So guys, na niliwaambia kila mahali tunaenda na nyinyi. Alafu mkumbuke huku by then ni place mpya alipelekwa, so I don't know kama wataturuhusu kurekodi huko ndani, but I will try guys, nitajaribu. Wakikataa tu bado ni sawa, but nitajaribu tu, nitajaribu kabisa.
Yeah.
Sawa?
Wasn't I?
Yes, and welcome for those who are new here guys, this is our neighborhood. Ona ile squirrel karibu ilikuwa igongwe na gari. Hii ndio neighborhood yetu guys. Look at that. Ule neighbor wangu hayuko pale leo, anakaanga hapo chini kila wakati. Yes, so guys, this is our neighborhood. Inakaanga hivi. Yaani tu inakuanga tu imetulia hivyo, by the inanga story mingi. So wacha tuende babe, si ndio?
Baba. Baba, you going to make mommy have a
So guys, yes, this is our neighborhood, and for those who are new here, please karibu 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 sana kwa hii channel. Make sure una share video, make sure una comment, make sure hata kama u comment, I know kuna wale tu silent followers, please mimi sema tu haki. Video ikikubamba basi share ama tu
Sorry. No, mom.
nini tu ama tu u like video, si ndio? Yeah, umeona ule best yangu ndo ule ametokea amekaa pale. Anakaanga hapo by the hiyo kiti itokangi hapo ndo wale sasa. Ni wa neighbor by the wazuri kabisa. They are very good. So, mami, wewe. So guys, yes, tunataka kuenda by the ile gari ingine my dear, yani imetucost. Imetucost kabisa, I swear.
Waambia kenye ulifanya. Hebu kuja hapo unifalishe bota.
So guys, yeah, wacha nimvalishe hii tai alafu guys tutawaona tukipeleka watoto, si ndio? Yep.
Ona vile
Babe, salimia watu basi.
Na kucha nawaambia nini? Si watu follow huko kwa party tu.
Siwaambie kitu love.
Lakini sasa ubaya party za huku mtu ulewi kama za Kenya. But you know ni
Sasa unajua hawatalewa cause wanataka kunini? Wanataka
kuchange.
kudrive pia.
Yeah.
Hebu basi shika uwaonyeshe vile Penina anakaa.
Ah, nataka watu wako wakucheki. Official. Couple goals flag.
Ngoja basi niwekee hii hapo basi.
Babe. Oh, sawa.
Waonyeshe vile Penina anakaa leo.
Ina record? Ah. Singen si wa nini pasi, acha nikumulike.
Guys, Penina anakaa aje leo? Guys, nilikuwa nataka kuvaa dress but nikavaa hivi juu ya baridi. Nilikuwa nataka kuvaa dress but nikavaa hivi juu ya baridi.
Yeah.
Lakini siko poa, hii koti yangu siko smart.
Si wata drop comment hapo na nini?
Ni hivyo babe, ni hivyo.
Ah, hii wageukie. Wageukie waone mpaka.
Hey, babe, acha. Acha we, ni hivyo. Hivyo ndo nasikiaga ukirekodiwa.
Saa ni hata pasi.
Ai. Mi na feeling too uncomfortable sana.
Saa tuende nikufungulie pasi mlango, let's go.
Wow, nifungulia lango. Okay, lakini yenyewe unakaa sharp. Hey, unakaa kama panga. Unakaa kama wembe babe.
Ulisikia hata huyo nani mtoto wako amesema,
So guys, tuonaneni huko kwa sherehe, si ndio? But tunawapeleka bado kwa beshte wangu nionyeshe baadhi vile nyumba yake ni very smart. Si kila Mwafrika hapa anahangaika, si kila Mwafrika hapa anaishi village. Juu kuna watu walianza kuniambia ati yeah, alianzia hapa by the way, alianzia hapa akanunua nyumba akaenda na huko.
lakini si alikuwa anaishi huku pia na wewe. Yeah, life inaanzia down.
Life huanzia tu hapa hapa vile tu mnaona sasa.
Yeah, that's how it is.
That's how it is. Mumeona sasa?
Check yule jamaa vile anatuchungulia.
Hello. Yeah, so guys, wacheni tuende sasa, aki juu tumechelewa already. So guys, we are on our way kuenda kwa huyo best yetu kuacha watoi huko.
Continue for 1.5 miles.
Wah, ona vile jua inachoma. Unaona vile ako sharp. Yaani anakaa kama wembe. Anakaa kama wembe.
Ndio gari ya moto, wacha tusonge kwanza.
Ndio hii gari ya zimamoto, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo.
Unaona vile ana drive careless, anapita anyway.
Pyumna.
Ndio
Juu anajua hizi ulizwa. Ako na right.
wanasema we have to move over, pull over, not move over. Ah, hiyo ikiwa wakati na drive hata homes ni hivyo.
Yeah, wanakuanga hivyo.
Eh, lakini sheria za niliona ambulance inapiga nini ndio ingine.
Wow, ndo hii ingine, yeah, wow.
Wasongee kando wapite kando.
Unaona vile guys tunasongeanga hizi magari. Ona mpaka inapita wrong side. Wow. Eh, inalia kama mtoto. Ndio hii. Inalia kama mtoto. Mimi. So guys, we Aki, thank you so much my people.
Hata huyu mtoto atakutoka. Baba, lower the volume please.
Thank you, thank you so much. Baba, lower the volume for mommy. I don't want copyright. Naona kuna video nili upload but then nikapata copyright.
Na umewatch after ili nini ili edit. Papa, you need to lower the volume a little bit please.
No, sijai watch.
Yeah, sita watch nione penye ili happen, ni nini ili happen hiyo place ilikuwa na copyright. Ah, Zuri ameamua kujitupa.
Haki nakuanga busy guys. Imagine sometimes hata nikiupload videos nanga time ya kuiangalia tena nione inakaa aje. Maisha yangu mi na
Huwezi ji copyright, si ni wewe.
I know ni vile sitaki kukaa, unajua inanichanganya. So guys, tunaelekea kwa beshte yetu na nilisema by hizi barabara mi I'll keep on showing you guys vile zinakaa. Hii sasa ni barabara ingine but si mnaona ni kama zinafanananga by the way. So tunaenda by the way anaishi wapi? Hiyo place inaitwa aje?
Our place inaitwa Old Bridge.
Old Bridge. Unaona sasa tunatumia GPS. That's why niliwaambia hapa GPS by the way ndio kila kitu. Lazima vitu zingine yani ujue kama hizi sasa. Unaona?
Hii ndio ground nini navigation yetu. You like it or not.
Yes. Yaani upende usipende. Hii ni a must. Yaani hii ni lazima sasa. Mnaelewa guys? Yep, hiyo ni must. Lazima ujue kutumia hiyo kitu. Hiyo kitu, hiyo GPS, sawa?
Kitu ni nini?
Kitu ni GPS babe.
Na sio kitu.
Eh. Kitu kwani hii kitu hii.
Umesema hiyo kitu ndio nataka uelezee kitu ni nini.
Hii kitu hiyo.
Lakini guys nawapenda haki. Yaani mnani making too happy, imagine. So tunaelekea sasa kwa huyo best yetu to drop watoto. By the way, huyo best yetu by the way ni doki, si ndio babe?
Si tunafanya, yeah. Tutafanya na
Ni doki by the way, lakini sasa hayuko, yeye ako job, mamake ndiye yako sasa ndiye tutaachia watoto. Niliwaambia hawa mama ndo tunaachianga watoi tunawalipa, lakini imagine hao ni marafiki zetu hata hatuwalipangi.
I'm so excited to meet her.
What are you going to make?
Yeah, you going to meet grandma, mama, baba.
Hey babe, nilikwambia hiyo story ya highway ya Kenya vile wanakata hizo mapati za kuzuia gari isiende the other side.
Yeah.
Hey, lakini Zakayo amenini.
Ni shida haki, ni shida imagine.
Unajua wanaita Ruto Zakayo.
Yaani I don't know, lakini mbona haki anafanya watu wanateseka hivyo. Unajua hiyo kitu by the way inaniuma hata kama si huko huko babe. By the way inaniuma sana.
Ah, huyo ni Zakayo. By the way, unaona babe, unaona 1000 ya Kenya saa hii.
Inaniuma sana by the way.
Ai, 1000 ya Kenya saa hii huwezi nunua kitu pale.
Kai.
Unaingia supermarket na 1000, bagi pekee, bagi yenye unaweza pepea vitu za 500 lazima ulipie 20 bob.
Haki mi imagine hiyo story by the way inaniuma, hiyo kitu inaniuma. Oh, haki wa Kenya haki na vile haki walimkubali lakini sure. Anyway, ni sawa tu.
Vitu kwa ground ni mbaya saa hii. Wait, tuna have kunini somewhere. We need to get some gas.
Some guys, imeisha.
Some, yeah, imenini imepungua.
Wow, na nimepita mlango.
Tumepita wao ama let me pull up this side.
Hatujapita wawa.
So I think tumeipita.
Hatujapita wawa, mimi sijaona mahali tumepita wawa.
I think tumeipita. But anyway, let's keep going. Yeah, let's see. I don't know, but I feel like tumeipita.
In a quarter mile, use the left two lanes to turn left onto Ferry Road.
So guys, mmesikia GPS ndio kila kitu hapa by the way. By the way, kama umewin green card tu jifundishe kutumia GPS. Juu utaanguka tu hapa hivi uanzane na kujifundisha hiyo GPS sasa. Kama una drive Kenya na hujui kutumia GPS na umewin green card and you unakuja hapa.
Anyway, you know what? We'll find another gas station somewhere.
Use the left two lanes to turn left onto Ferry Road.
Jifundishe kutumia GPS my dear. Oh.
Yeah, we were going this way. That's why I'm like, okay, I have to cut this off.
Okay.
I have to cut off the traffic.
Mmesikia watu wangu?
Hey,
Yeah. Aki mimi ilinisumbua. Unajua mi guys, mi nawaambianga vitu zenye by the way mimi zilinipea headache hapa Marekani. Yaani vile nilifika tu hivi vitu zilinikula akili. So unajisavia tu time, unajisavia tu stress kufanyia vitu zingine hapo hata ukikuja hapa like unajua kutumia vitu zingine tuseme kama GPS, tuseme kama
no, but the GPS unajua kama mimi, let me cut you off there. GPS kama mimi nikiwa Kanairo, mi hata sikuwa najua places. Nilikuwa tu na set GPS inanipeleka mpaka place.
Yeah, but unajua kuna watu wengi hawajui babe. Kuna watu wengi hawajui bado Nairobi unaweza tumia GPS.
Continue for 1.5 miles.
Na hiyo ndio ilikuwa inanisaidia. Nikaa ninatembea na mguu ama naenda na gari.
Yeah, kuna watu wengi hawajui babe.
Kama ni place sijui na hata kama niko kwa gari naeka ndio najua kabisa nimekaribia hiyo place, ndio hata naambia dere nimekaribia penye nilikuwa naenda. Hata akinishukishia like 500 meters natembea the remain.
Yeah, inasaidianga by then ndio I think ndio hata kila I think ndio hata kila kitu by the hapa ni GPS.
Yeah.
Tuseme kuna mtu amekwambia yani everything by the hapa. Utaenda hata maybe upate job, tuseme kama hiyo sasa ya caregiver yenye mimi nilikuwa nafanya huko group home. Manager amekwambia leo tunataka uende nyumba fulani, we hujui huko, atakupea address ya huko ujipange. So ni GPS baadaye utatumia. Unaona?
Yeah.
Yeah, ni GPS utatumia kuenda huko. Mimi yani nilikuwa shocked nakwambia. Nilikuwa shocked. Na niling'ang'ana nayo na ujue itakupitisha highway, ikupitisha yani ya kai, yani wacha.
Kwanza most times inajaribu kukupitisha highway.
Yani tulilearn by the guys the hard way. The hard way ndo nakwambia saa hii jaribu kujifundisha kitu ukiwa tu hapo. Ukiwa hapo. And you know sasa ukifika hapa hujui mtu yoyote, imagine.
Unajua kuna watu
Tuseme tu unajua tu host wako. Host wako maybe na yeye ndio huyo ako busy.
anachapa kazi tano kama mimi.
Anachapa kazi tano ama hata sita ama yani yenyewe, lakini watu hapa Mungu ni Mungu tu yani. Inakuwa hivyo sasa my people. Mnaona sasa? Mimi by the way vitu zenye zilinisumbuanga ndizo nawaambianga. Unaweza fanya vitu zenye unaweza ukafanya ukiwa hapo, ujisavie ka stress kidogo, it's okay.
Sawa. Juu niliwaambia ukifika hapa ukianguka tu hivi, especially kwanza wenye mnakuja na green card. Ukifika hapa tu green card yako ikitoka ni kuanzana na job. Hakuna maneno ya kupumzika Marekani, people they don't rest.
Na host hana time ya kukuweka hapo bila nini, bila kufanya kazi umlipe, umsaidie kulipa.
Msaidiane, yeah, msaidiane.
No, in fact mahost wengi they don't, hawataki wasaidie, wanataka walipie bills. Just keep that in mind. Mahost wengi.
Ulikuwa unalipia host bills.
Ai. We, si story yangu iko loading, we waambie. Nimeamua round hii.
By the way, walisema wanataka uambie story yako babe.
Dad! No! It's not working.
Okay, start the phone again. Turn it off and turn it back on.
Story yake by then ni mbaya guys. Yaani alitendwa proper.
Yangu ina load. No, but unajua no mentioning names ama anything.
Alitendwa, lakini babe, we don't mention any names.
But anyway, cheki, si na generalize, si eti
Ni kuambia tu na tena mi nawaambianga aje love.
It's still not
nikitendo, nataka ni generalize the whole story.
Yeah, na tena nawaambia aje babe, nawaambianga aje si kila mtu ni mbaya, si kila host ni mbaya, si ndio?
Give it to me. Yeah, si kila.
Mi nawaambianga tu in case ukipatana na mbaya, but by the way kuna wazuri kabisa, kuna wazuri wanakushikilia kabisa hadi unakuwa stable. Kuna good people, kuna watu wazuri, yeah, na kuna watu wabaya pia. So wewe omba tu Mungu upate mtu mzuri, otherwise haki ukipata mbaya utaregret hata ulitoka Kenya ukienda wapi, si ndio babe?
I know. Ai.
Guy, upate host mbaya haki guys, utaregret ulitoka Kenya ukienda wapi.
In a quarter mile, turn left onto Glen Oaks Court.
Mimi nakwambia tu ukweli, because I've seen people crying, I've seen people hata wanataka kujiua, like yani wame give up kabisa. Mtu anakuambia Kendi, mi hapana. Unaona huu mtu wenyewe like amefika mwisho, unaona wacha tu umsaidie.
Take the next left onto Glen Oaks Court, then turn right to stay on Glen Oaks Court.
Hata kama una mahali pa kuweka mtu, unamuweka hata kama ni kidogo tu, yani unamtafutia kazi 'cause unajua mtu akifika hapa ajui pa kuanzia ni wapi. Wengine wanafichiangwa mpaka ma green card.
Turn right to stay on Glen Oaks Court, then your
Ka social security card kanaendanga.
Ka social security pia inaenda.
destination will be on the right.
Yaani mtu ako tu hapo tu akustress, but nimesema si wote.
Your destination is on the right.
Msinikujie mseme ati nilisema nyinyi ni wabaya. Mimi nasemanga si wote. Kuna wazuri wanakushikilia hadi unapata nini?
Ai.
Hadi unapata wow.
Yani, hao mademu wote hawako home now.
Sasa guys, mumeona sasa. This is our friend's home. Wewe unapaki kwa wenyewe vipi?
Be careful though.
Aje?
Be careful ukitoka hivi.
Kwa nini?
Let me call her. Wewe nini? Toka tu nyuma, acha na.
Okay. So guys, munaona sasa hii mtaa ni akina beshte yetu. Munaona vile inakaa. Look at this guys. Look at this place. Eh? Mnashinda mkiniambia, oh, mbona huwaambii wenye wako na manyumba zao? Sio kila mtu ni maskini. Sio kila mtu anaishi village. Munaona sasa hii ndio nyumba ya beshte yetu. Ona vile ni kubwa. Look at that. Kwanza ni gorofa. Wacha hivyo, ni gorofa. Ndio hiyo. Oneni neighborhood yenyewe vile ni supu, lakini guys, wacha niwatembeze kidogo. Lakini naogopa, unajua ukiona manyumba kubwa kubwa hivi, unaogopanga cause watu wanaweza kuanza kukuitia maaskari for no reason. So guys, mmeona hii neighborhood aje? So tutakuja kununua manyumba huku pia na sisi. Si Mungu yuko guys. Si Mungu tu anaishi. Si niliwaambia mimi natembea na nyinyi kila mahali, alafu tukiinuka bado tuinuke pamoja, kitu kama hiyo. Si mnaona sasa? Oneni tu hii neighborhood vile ni supu guys. Mnaona sasa huku kila mtu ako na parking yake. Si mnaona guys? Akio, si muombe Penina, I swear. Lakini mi naaminingi aje kila kitu na wakati wake, na Mungu anakujanga the right time. Achelewangu na akimbiliangi. Si mnaona? Aki oneni tu vile ni supu guys. Oneni tu hii neighborhood. By the way, neighbor wetu ni Doki na ni dem. Dem very nice. Very, very, very nice. Ona hiyo gari imesimamishwa. Hey guys, hebu oneni hizi manyumba lakini. Oneni tu vile ni supu. Very, very, very. Alafu ni ku clean. Oh my God. Oneni. Ni Waafrika bado wanaishi huku. Msiseme ati nasema Waafrika ni maskini, hapana. Msinikujia hapo haki. Sisemi hivyo. Mumeona sasa hizi manyumba ni za Waafrika by the way. Ni za Waafrika. Mba sasa ukipata neighborhood inakaa hivi, unaogopa my dear. Unaona? Huku sasa kunaishi madoctors, Manurses, watu tu yani wako na pesa. Unaona guys, look at that. But sasa watu kama hawa guys walianzia kama sisi. Unaona sasa huko kwenye mimi, unaona sasa huko kwenye sisi tunaishi, wanaanzianga huko. Kama huyu best yetu by the way alikuwa anaishi huko. Alihamia huku last year. Alihamia huku last year, ndiye alihamia huku sasa. Okay? So hata si tutafika huko. Tutafika huko kabisa na tupite kwanza tuende mbali. Si ndio? Ya kitu kama hiyo sasa. So wacha guys tuende. Ndio ule mzungu mmoja huko. Huku ni kwa watu matajiri we, don't joke. Si mumeona sasa guys? Si mumeona? Waafrika pia wako na mapesa. Wako na mado, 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 like mapesa kabisa. Mungu amebariki sana, inanimulika vibaya. Hiyo nayo imenimulika vibaya sana hiyo. Hiyo nini mnaona sasa? Yeah, nimesema tu wache tu niwafanyie tu ka quick tour. Yeah? Kuna zingine kwa bag. Yeah, kuna zingine kwa bag. Si mingi sana. Kwa nini?
Ya kutosha.
Babe, it's only watakuwa tu sawa. Yeah. So guys, umeona sasa tumefika, tuna drop. Baba say hi.
Hello. Big boy now.
Aki my only son.
Sasa sendi sababu anadhani ati hizo nini kwa toa hiyo jacket.
So guys, wacha tu drop mtoi. Yep. Yeah, so guys, tumetoka kupeleka watoto, ndo tunaelekea sasa kwenye sherehe inafanyika. Unaona? 28 minutes drive guys. Ndio hiyo sasa safari imeanza tukienda.
Yeah, so hiyo mabati ya Mombasa Road unajua ilikuwa kama iko hapa katikati.
Kama hii iko pale.
Yeah. Hey, sema Zakayo amelemea watu mpaka wameamua kuzuia. Sasa wamekata mabati, barabara iko flat.
Guy.
Yeah, wamekata mabati wameenda kuuza.
Lakini ni mashida tu haki, imagine ni mashida. Mtu hataki kufanya hivyo mba sasa kama sasa imekuwa ngumu.
Yeah.
Acha tu Mungu awasaidie. Ona ako kagari ka sport car.
Ako kanaita Audi. Alafu hiyo iko mbele yetu inakaa kama mkate, ile mkate ichaiva ni Tesla.
Inakaanga kama buffalo, si ndio?
Unaonyesha leo vile sina mbio ya kudrive. Na hata tu wanipite leo sina mbio.
Leo una mbio, si ndio?
Ah, leo sina mbio.
Juu hatujachelewa, but leo tumejaribu guys. Tumejaribu but kitu funny, imagine niliamka nikapika na hata sijakula. Hey. Nimekaa busy kutoka asubuhi mpaka saa hii. So guys, ndio tunaelekea huko. Nilikuwa naonyesha tu aka ka highway vile kanakaa. Unaona sasa maneno vile inachemkanga hapa. Ndio hiyo food exit. Wow.
Uliwaambia ulichemka mpaka ile pombe ikaisha. Nilikuja nikapata chupa iko empty. Eh?
Nikiwafanyia nini ile time niliwafanyia kitchen tour. Ila hata haikuwa tour by then ndawafanyia sasa poa. Kuna dem aliniambia Kidi, naona nini? Naona kapombe kameteremka, umekapeleka. Hey guys, maisha ya Marekani hata nikwambie iko boring by the way. Ay, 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 iko very boring. Kama ufanyi kazi. Hey, unajua sasa kama ufanyi kazi wewe tu ndio ufanyi kazi, hao wengine sasa wako busy. Unaona, so kama uko peke yako, yani unakuwa tu lonely to maximum. Lonely kabisa. Si mnaonanga nikitoka nje kuvlog hata hamuoni watu, imagine. Hamuoni watu, ni mimi tu nazunguka huko peke yangu na nini na kamera yangu. Hey. Hey. Hapa maisha inakaa ngumu kama ufanyi kazi my dear. Watu wako busy, kuna mabeshte but wako very busy. Hawapatikani. Inabaki tu ni wewe, ni wewe sasa ujipange. Hey.
Hapa mbele, si ndio?
Yeah, hiyo inatoshana ya laptop. Unaweza watch TV.
Eh.
Yeah, ni kubwa. Ni kubwa na I think iko unaweza watch YouTube nini ukidrive. But why you going to risk to drive and watch?
Eh. Ya, we huwezi. We siwezi watch YouTube nikidrive. Hii yangu kwanza inakataanga.
Yeah, huwezi the moment una nini na block.
Inakataanga by the way. Nikiweka tu nini hapo inakataanga, inaniambia naendesha gari sifai kuwatch YouTube, inakataanga.
Ila I think unaweza watch sababu iko na hii iko na wifi yake, but sijaiset. Hii gari yetu iko na wifi yake. Yeah, but sijaiset. Ile ya Tesla inakuja na Tesla nini wifi yenye iko already set.
Wow.
Yeah. So hiyo unaweza
Then I think ndo maana wana nini wanaiuza bei kali basi.
hakuna. Si Tesla ni almost the same price na hii. Haya, unafikiria ni pesa mingi?
Wow. Ah, mi sijui.
Hakuna. Hii gari yetu labda tuseme kwa mfano kama inaenda na 50,000.
Nafikiria ni express sana.
Tesla inauzwa 55. Si ni 5 5
Oh, ni 5000, ni 5, ni 500.
ni, yeah, it's not too much.
Wow. Aya, mumesikia hivyo guys? Mi by then nilikuwa nafikiria ni expe, like ni expe kabisa kabisa. Wow.
No, hakuna.
So guys, msisahau tunaenda ile sherehe yetu ya military. Wacha tukaone kukoaje huko leo. Unajua huku kwenye tunaenda by then ni kumpya. Ni mgeni kwetu. Hatujaienda huko tena. Wacha tuone ile hoteli wanatupeleka leo inakaa aje. Lakini hao wenyewe military nayo disappointing. Wakiamua kuwapeleka place ya last time babe ndio tulimiss. Ya last time tulisikia yani watu huko wacha tu. Hiyo time ndio nilikuwa by then nimetoka OC.
Okay.
Daktari akaniambia nisijaribu kuenda mahali. Ndio nilikuwa nimetoka OC. Nilikuwa nimefanyiwa surgery.
Nilikuwa CS. Sasa nimeamua kufuata sheria like 100%.
Ni juu hujachelewa babe, ni juu hujachelewa.
65 miles per hour. Niko na 65 miles per hour. Siendi mbio, sirudi chini.
Ah.
Hey, check hiyo gari vile iko bwana.
Ya aka ka sport, si ndio? Oneni ako kagari guys.
Ni kagani? Tuende mbio tuone ni gani. Hata niwapeleke mbio tuone ni gani.
Unaona kai kamelala chini, ona guys, oneni.
Hii ni gani?
Sijui ni gani ni.
Eh, sijaiona hii model.
Kamelala chini vizuri, mnakaona? Kanakaa katoi, ndio kale. We.
Ningemfuata, sitaki kwenda mbio ni
Ah, ah, usimfuate babe, wachana naye aende. Wow.
hiyo inakaa kama tura nilikuwa na ride, but ile unajua sasa ilikuwa open.
Hey, naye imelala chini sana haki.
Na ukienda zile go-karts nilikuwa naendesha. Ah,
Zimelala chini kabisa, by the way sijawahi.
flat yani ni kama umekaa chini kwa floor. Lakini zilikuwa yani unaona ukianza kudrive kwanza ikifika kwa kona kuna venye imetengenezwa inakutisha. Unaona vile tunaenda Six Flags, kuna penye hiyo kitu inafika mpaka inakugeuza, unasikia ni kama akili ina kuchemka.
Yeah. Inachemka. Eh.
Yeah, so kuna penye kalikuwa kanafika kanageuka mbio, alafu kanafanya kaakili kako kanachemka kiasi. Hey, takuja kuwawekea. Ni vile sasa sikuwa na drone ya kuchukua kutoka juu.
Wow. So guys, bado tunaenda but tunatafuta place tunaweza kunywa mafuta. Tunatafuta place tunaweza kunywa mafuta cause
Na wewe juu wewe una driving juangi kuangalia gauge.
aki babe, si niliweka hii gari mafuta. I think ni juu nimeidrive sana. Unajua nilikuwa nashinda kwa barabara love. Ni juu nimeidrive sana. So tunatafuta guys place tunaweza kunywa mafuta.
Nachukia kukunywa mafuta ya hapa sababu ya ocean, juu unajua Atlantic Ocean iko hapa chini.
Inaweza kuwa na maji.
Yeah.
Ah, babe.
Nachukianga kukunywa mafuta ya hapa karibu na maji.
Wow. I don't know.
Hebu pigia alafu tujue kama mtoto anaendelea aje.
Babe, sitaki kuumwa na akili saa hii. Wacha tu Mungu atasaidia haki. Mungu tu atasaidia. Nimeacha kabebi kangu kakilia, unajua kata sometimes kanakuanga na nini kikaacha.
Uoga ya kuachwa pekee.
Yeah, uoga cause amenizoea sana.
Ndio hiyo speed ya hapa mbele, let's go this way.
Oh, speedway, si ndio?
Yeah, ndio
Hii ni Toyota. Oh, ndio ile Speedway ya, ndio ile Speedway there.
In fact, hii Speedway ndio nilikuwa nakunywa maji yaani eti maji mafuta
Ukidu?
nikienda job. Si hivi ndio nilikuwa nafanya hapa ndio nilikuwa nafanya kazi ya caregiver.
Oh, wow.
Siende hapo ndani uchukue lemonade tafadhali.
Hapa.
Turn left toward New Jersey 36 East, then turn left.
Siwaambie basi wakunini de.
Kwani?
Siwaambie wakuwekee mafuta twende. So guys, hii ndio gas station tumepata. Wacha nionyeshe vile inakaa. Babes, utoke kwa gari. Mumeona guys vile inakaa supu. Ona tu. Ndio hii hapo. Speedway. Oh, acha tuone mafuta ni how much. Acha tuone itakunywa ngapi. Oh, it's already, oh my God. Oh, wacha tuone itakunywa ngapi, si ndio? Unaona sasa hii gas station guys vile inakaa ndio hiyo hivyo, inaitwa Speedway. Ni kubwa by the way, ni kubwa sana. Thank you. Unaona ndio hiyo sasa imeanza kucount hapo. By the way, kuna mtu aliniuliza gas ni pesa ngapi. Wacha nitafute kwenye wameandika prices niwaonyeshe. Ah, ndio zile prices pale. Mnaziona huko guys. Diesel wanauza na $4 na 15 cent. Ndio ile ingine huko $3. Inakuwa hivyo sasa, mambo inachemuka hivyo. So ona kati nini hapa, ona hii. Ni kama katibi ama I don't know what. So wacha nikanyange hapa guys, niwaonyeshe hii gas station vile inakaa. Natakanga haki nawaonyesha tu vitu hata kama ni kidogo mnaona tu. Unaona hii gas station vile inakaa supu. Ndio hiyo ipo, ona. Inaitwa Speedway, one of the biggest by the gas station Marekani. Mnaona? Ndio hiyo. Lakini hawako busy leo. Unaona hata hakuna watu, hakuna magari, hakuna anything. Alafu ukienda na hii side ingine, ukikuja na hii side ingine kuna aka ka shop sasa wanatumianga kuweka nini food zao. Unaona sasa ndio ile huko. So unaweza ajiriwa ufanye hata hapo ndani bado, they don't need license to shop kama uto. Babe, that's it, twende.
Utachukua lemonade hapo?
Ah ah. Yeah. Umesikia guys, huko uhitaji license, huko unafanya tu kazi. Huko ndani huko. So guys, aki wacha tuendelee kuenda, tuende tu love.
Ukunywe nini?
Ah, I'm okay.
Okay.
Thank you. Hii truck iko na matako kubwa aje? He, iko na hips, iko na haga.
Head southeast.
Ona vile hiyo nini truck iko na matako kubwa. By the way, iko inakaa supu. Inakaa supu sana. Yeah, so guys tumekunywa mafuta, wacha tuende sasa, wacha tuelekee huko. What happened? Ule ananismailia sijui shida yake ni nini. Yeah, so wacha tuende. Ooh, bye bye guys station.
Turn right onto New Jersey 36 East.
Tumemalizana na nyinyi sasa. Wow, ale maskari wanadu nini pale?
At least nimekunywa mafuta. Unajua ingetu stress kurudi. Hey, we.
Usiku tukikaa, si ndio?
Yeah. Sijui place poa.
We, ona maskari pale.
Continue on New Jersey 36 East for 3 miles.
Guys, mnaona askari huko?
So unaona hapa hivi.
Wale wameumana babe. Ona, wale wamefanya accident hapo.
Labda hata ni kusimamishwa wamesimamishwa.
Ona. Yeah, ni kusimamishwa, si ndio?
Yeah.
Na ule dem ni kama anakaa mlevi.
Hey.
Yeah.
Yaani unajuana na walevi wenzako.
Si ndio ulinifundisha lakini babe mimi sikunywangi surely.
Sasa naona hiyo barabara hapo penye hizo tugari tunaingililia. Hapo ndio nilikuwa naingia kwenda ndani tena na hata 15 minutes kwenda kufanya kazi ya caregiver.
Kwenda kufanya group home.
Yeah, si ndio?
Waambie group home.
Ni group home. Kazi ya manoki.
Ona guy. Wow. Uto tu nini twa nini babe?
Nilikuwa natoka, lakini Mungu ametutoa mbali sana.
Mungu ametutoa mbali, si ndio?
Imagine hii distance yote nimedrive na hiyo time nilikuwa nalipwa tu pesa kidogo tu, but ilikuwa inatusustain siwezi.
Ndio niliambia mafans wangu tunawapea the journey vile mtu yani unakuja hapa una nini unaanza hivyo mpaka inafika mahali unanunua nyumba yako.
Wewe ndio unaomoka sasa.
Ya unaomoka.
Wewe ndio nani Josh aliniita aje Baba Ze?
Bazenga.
Baba Zenga. Baba Zenga mwenyewe. Hatujaloka.
Lock.
Wewe finya tu hapo kiko sasa.
Lock, lock basi. So guys, tumefika huku. Tumefika sasa ndo guys, I don't know kama wataturuhusu wake kurekodi, lakini tutajaribu tu, wacha tuone, si ndio? Kila kitu ni kujaribu, wacha tuone. So babe, unawaambia aje?
We. Ha?
Unawaambia aje?
Hey.
Unaona wale huko vile wanavuta kai na wako kwa military, imagine.
Wameng'ara.
Ya na wameng'ara. Mbona umevaa different babe?
Wameng'ara. Kila mtu ako na swagi yake.
Yeah, so guys, ndio nilikuwa nawaambia sasa tumefika. Hivi ndipo kunakaa sasa, mnaona vile kunakaa kuzuri. Guys, tunaingia kwa ile hoteli pale. Guy, oh my God.
Oh no, you don't get reimbursed.
Unaona kwa pale na mabeshte zake ndo wanaongea.
It was like 400.
Oh, guys, sasa tunakuja kwa hii hoteli. Unaona vile ni kubwa. Imeandikwa Ocean Place Restaurant and Spa. Ona wengine huko na uniforms zingine different. Oh, guys, unajua kitu moja by then na kitu funny ni huku sisi ni wageni guys. Sio ile ingine nilikuwa nimezoea kuenda na kamera. Huko walikuwa wamenizoea like na kuvlog. Sasa huku I don't know wataichukulia aje. But haki tu we. Close your fingers guys. Unajua hao wakiamua kitu tu wameamua haki. Unaona huko?
You ain't going nowhere.
Oh yeah.
You ain't going nowhere.
Na huko acha tuone vile itakuwa my people, si ndio?
Maybe.
Unaona vile anakaa guys.
Mpaka mabeshte wangu.
Unaona tu vile anakaa. Si wasalimie be, waambie kitu enda wala mabeshte zake huko.
Unajua mimi na kamera tu ni kama
But walisema wanataka kukuona babe.
Sawa, nita sacrifice.
Unaona huko wengine huko na huko. Wewe amekuja na bibi yake.
Sacrifice.
Si nini?
Sacrifice.
Ona kiatu vile ina shine. Kai.
Mm.
Ina shine kushine, si ndio?
Yeah.
Nimeonyesha ile hoteli tunaenda ndo ile huko guys, na kuna baridi. Yani it's really cold.
Iko tu ocean by the way, nini the other side unaona ile light unaona kale kanini kale kako huko mwisho.
Ni baridi kabisa.
Hiyo ni ocean, hiyo ni Atlantic Ocean iko hapo.
Kagani huko?
Ile light iko na huko mwisho.
Oh, sijaiona.
Pale.
Wow. So guys, wacha tuone haki vile itakuwa.
Jamaa mpaka amechukua
Eh? Unaona watu wanabeba nini? Masuti. Huyo ni kama hatavaa uniform, si ndio? Yeah.
Ah, nimefurahia hatufai hiyo kofia.
Lakini munakaanga poa nazo imagine.
Inaboengi inakaa
Guys, si wakiwa na kofia ndo wanakaa vizuri sasa. Okay, wacha tungojee tuende huko tuone itakuwaje guys, si ndio?
Kwa nini kwa mkono.
Ah, it's okay. So mnaona guys vile hii place inakaa beautiful. Ona hiyo meza vile imetengenezwa hapo. Ona hizo lights vile zinakaa supu. Halafu nilikuwa nataka kuwapeleka na huko ndani tuone ni nini imepangwa huko. Wow, sikuwa nimeona hizi blue lights babe vile zinakaa poa. Unaona pia
Kuna poa.
hizo glasses, hizo nini wameweka huko babe ni za nini?
Alije.
Hizo nini wameweka huko ni za nini babe?
Oh, you didn't come wearing uniform?
Wow. So tunaenda kukula na ile side na huko kuna side tumeambiwa tusiende na huko kwenye table zimepangwa. Tutaenda huko baadaye, but hebu ona hako kakapeti vile kanakaa tu supu. Yaani ni kasupu tu sana, ona? Wow. Alafu ona hizo lights, blue lights. Kunakaa kusupu guys, yeah. Unaona? Guys, umeona Mungu.
Mungu akiamua kukuinua tu anakuinua mara moja. Mara moja tu, imagine. Imagine Penina. He, Mungu ameniweka kwa watu kama hawa guys.
Okay.
Hata we siku moja Mungu atakuweka ukule na wafalme. Mungu siku moja atakuinua tu ukule na
How you doing?
How are you, sir?
wafalme.
How you doing? Good evening.
Good, good. Good evening.
Hello.
Good evening. Hello.
Hi.
How are you?
I remember you from the other, you remember the graduation?
From
Not my promotion,
Yes, I
Yeah, you got
not a graduation, was promotion.
remember.
the promotion, your promotion.
Yeah, the promotion,
Yeah, he
Yeah.
yeah.
Awesome.
was promoted that day.
I actually have some pictures. She took some really good pictures of you.
Yeah.
Yeah.
And you got some young kids too,
Yeah, that's why I remember you.
Oh, yeah.
right? Some
Yes.
Very young.
babies, right?
Yes.
How young is the youngest?
10 months now.
Yeah, she's just 10 months.
She's turning 10 months. And the second one,
Oh, you guys are in a fight. You guys are in yeah.
Sleepless nights, actually. Like last night, I had a longest night because she wasn't, the middle one was like getting up and going to her bed. The younger one was crying, so it was a long night.
Yeah, it's a lot to deal with.
Yeah. But it's only temporary. A few more days, few more months, and we'll be all
So you got a 10-month old,
10 months, 2 and
2 years
two.
5.
5, no, 6 years.
No, not 5, 6. Yeah, 6.
The boy is 6.
I do that all the time too. I get it all mixed up.
Yeah.
Yes,
When you
My son has
because
get more, just
a birthday this month, so I'm like, what is it?
what is it?
I was on the phone with the I was making appointment for my second daughter, and
Yeah, you don't even remember sometimes. Yeah, you forget.
Mm.
they were asking me when was your daughter born? I'm like mixing up the date.
Yeah.
You kind of lose track when you have more than one child.
Yeah.
Yeah.
So how many do you have?
Well, you guys got a really nice family.
Three or two?
Two.
Thank you, sir.
Oh, two. Oh, wow.
I have two boys. Yeah. I think they.
Two boys.
I brought. Did I bring them with me? They were with me.
No, no.
I think so. Are we talking about the same event in
No, we didn't see them.
And Seagirt, yeah.
Seagirt? Yeah. I did. I bring them with me.
If you came with the boys, we probably didn't see them because they were not.
Yeah, exactly, exactly.
Yeah, like as my kids was right there.
Yeah.
Everybody was
I had them sitting down with the rest of the public, so they were there.
yeah. We get to meet them. If they come here today, we'll probably get to see them. Oh, they're not coming.
Ah, they're not coming today.
They're not coming?
My wife is also in the Guard, and she was in Albania.
Oh, oh,
She's with the 254th, so she just came home overnight. And that's an 11-hour flight, so she's not able to make it.
oh, make it, yeah.
Oh, sorry.
She's at drill right now too, so we both have to like
Yeah, bills have to be paid, yeah.
split up, split up sometimes.
You gotta pay bills, so you gotta, yeah, you gotta do what you gotta do.
So,
That's how it is.
what was your name? I'm sorry.
Thank you so. I'm Candy.
Candy. Good to meet you, Candy.
Yes.
Thank you for coming.
Good to meet you too.
Nice to see you too.
It's gonna be a nice event.
Thank you. Thank you so much. Yeah.
Thank you, sir.
So guys, aki huyo tu ni rafiki yetu mzuri sana by the way, na ni mkubwa.
Huyu ndiye sasa, huyu ndiye baba zao, huyu ndiye mkubwa wa yeah, haki yake.
Hebu waambie huyo ndio.
Hakuna kushikana tukana, hakuna kitu.
So ndio tunaenda huko, ndio tunaelekea guys. Oneni wenzetu hapo vile wanakaa supu. Look at that. Oneni tu guys.
Hizi ndio mpya sasa. Hizi ndio uniform tunafaa kuanza kuvaa in the next 4 years.
Nini hizo?
Hizi huyu amevaa hii iko brown, yeah. Kati ya hizi blue na brown ni gani supu hata watu.
Guys, mnaona aje? Oh, sorry, sorry.
Hata watu
Thank you so much. Ooh, thank you. Baby, ingia mbele. Ingia mbele ndio uone.
ni hapa na sio too much.
Wow.
Kumbe nimevaa suti, kuna wenye wamevaa suti.
So guys, tumefika huku. Unaona vile kunakaa kusupu? Wow. Yeah. Kunakaa kusupu ona huku. Oh boy. Ona wengine huko vile wanakaa supu guys. Wow. Kuna watu wengi guys, hadi nimeanza kuogopa mimi. Unajua hawa sijawazoea haki. Ooh, for the memories guys. Memories. This is a very new place.
Unaona kila mtu anakuja na bibi yake. Unaona hao wasikiangi baridi na vile mimi nimevaa majacket na huko. Nimevaa majacket. Nimevaa majacket na huko guys. Hapana. Nilikuwa na kurekodi kutoka na huko. Lakini place baadaye inakaa sukuu, hii carpet.
Wako na professional camera man. Yeah.
Wow.
Wako na professional camera man. Unatafuta choo unaenda vizuri.
Oh. Hii area kuna giza guys.
Away.
Yeah, the whole
Oh, it's the whole battalion.
yeah, the whole
That's why I'm sitting there like there's a lot of people
I like the other units.
Yeah,
Yeah, they all look like, and they all quartermaster. Like, yo, is this like a quartermaster battalion?
yeah, it's a quartermaster.
Everybody's a quartermaster. Literally.
Kuna watu wengi, watu wamejaa, ona.
Why you dressed like
I was like, who is this? And I was like,
Yeah, I'm missing my boss to work that.
But he's not coming. He's suited. I looked at the MOR. It says it's suited for today. Call him.
Why would he make us come here?
He probably suited. Yeah, he probably somewhere doing stuff. You know, that's your boss. I think I'm green in all what you call it, all the clean sets. I think I'm green. I'm a check. Because I'm not
I have one left, but my laptop is acting up.
I'm not. You gotta do it by tomorrow.
Mama.